Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tutatoa shukurani zangu mimi za dhati kwa Sheikh wetu Abu Shuraim. Leo nikiwa mimi hapa nilipo na la Dr. Mwaramdani tukitembelea haya maeneo ya Tana River, hasa mahali ambapo kwamba panajulikana kama Tarasa. Huyu ni mtu ambao kwamba umekauka hapa, wenyeji wako katika shida nyingi sana za kuyatafuta maji na kutembea kwa muda mrefu mpaka kufikia mahala kama hapa. Ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu umekauka, lakini bado lile jua halijakuwa kali, kiangazi hakijakuwa kikali, wanapata yale maji kama chemichemi ya ndani ya mto wenyewe. Lakini mnaona hali vile namna ziko. Hawa ukiwaangalia ni watoto wadogo, wameacha masomo kwa sababu ya kutembea kwa muda mrefu sana kuja kutafuta maji. Ilikuwa sasa hivi wastahiki wawe madrasa hawa au wastahiki wawe shuleni. Sisi tunawaomba wale ambao kwamba wanafanya tabarru, wanasaidia min ahli alkhair, wasimame kwa njia zao, wasimame kwa kutafuta wengine, kusaidia watu kama hao, kuchimbua visima vya kutosha ndani ya miji yao, ili watoto kama hao warudi mashuleni, mashida kama haya yaanze kupotea katika miji yetu mitukufu kama hii, na hawa watoto wasiwe ni wenye kupotea katika majangwa kama haya na kuteseka katika kutembea. Na ni Waislamu hawa kama mnavyowaona wamevalia za Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie taufiki nyinyi nyote ambao kwamba mnafanya musahama na kusaidia watu kama hawa ambao kwamba wamepatikana na majanga kama haya. Mnaelewa ulimwengu umebadilika, ile taghayyurul manaha, mabadiliko ya ulimwengu ya mazingira yameathiri kila mahali. Na kuathirika Kenya ni mojawapo katika nchi ambazo kwamba zimeathirika na ukame ambao kwamba unaendelea kwa sasa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Alakha Dr. Mwaramdani, labda una kitu utaongezea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kushukuru msafara huu kwamba umekuja kufanya kazi ile ambayo inastahiki ya kibinadamu ya Kiislamu. Miongoni mwa sehemu ambazo mimi mwenyewe nimeona na zinastahiki kusaidiwa upande wa maji ni sehemu kama hizi. Sehemu ya Odha ni miongoni mwa vijiji vya Tarasa ambayo iko katika nini, iko kaunti ya Tana River. Kwa hakika sijui ni nani ambaye kwamba katika ulimwengu huu ambaye atakuwa hana binadamu atawaona watu kama hawa wanapata shida na wasiwasaidie. Sijui ni mtu aina gani ambaye kwamba ana chembe chembe za imani ya Kiislamu atahisi kwamba kuna ndugu zake wanapata shida kama hizi na asitoe angalau ndururu ya kusaidia. Pia nashindwa ni serikali gani ya kaunti ambayo iko hapa, hatuilaumu, lakini tunazungumzia ukweli wa mambo. Pia twaomba ambaye kwamba ni Muislamu ameona jambo hili, binadamu yoyote ndani ya kaunti ya Tana River pia naye alete mchango wake kwa watu hao. Hasa kwanza masala ya maji ni jambo muhimu kwa mwanadamu. Kwa hivyo mimi nasema msafara huu naomba iwe ni sababu ya kufunguka kwa kila kitu na iwe ni kheri kwa hawa. Si vizuri vijana wadogo kama hawa, binti wadogo kama hawa, baada ya kuwa wawe shule, leo hii katika Jamhuri ya Kenya unawapata wanatafuta maji, masomo yamekatika na wajua watapata wapi masomo baada ya hapo. Kwa hivyo kwa haya naomba kila atakayepata hili ni Muislamu, ni mwanadamu aina gani, inamfaa ahisi kwamba wanadamu wenzio wanapata shida na washughulikie. Jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.